Tony, kwa sasa hivi nahitaji mwanaume ambaye yupo serious na mahusiano. Na kuona yani haupo serious kabisa. Unanadi vitu vingi, nimekuvumilia mpaka nimechoka. Ona wanawake wenzangu wanaolewa, mimi nipo tu nyumbani nimekaa, nimechoka. Niheshimishe kama mwanamke basi.
Saumu, mimi mbona kila kitu nafahamu. Alafu bado kidogo tunaweka mambo yangu sawa. Nikamilika nitakuja nyumbani. Kwani tatizo liko wapi?
Tatizo liko wapi? Wewe huoni sababu, mimi ndo naona. Nimechoka kukaa nyumbani pale Tony.
Saumu, najua umechoka. Na ninajua nimekuahidi vitu vingi sana. Lakini bila mipango siwezi kufanya kitu chochote kile. Hata hiyo heshima unayoitaka wewe, nawezaje kukupa heshima kama sijaweka mipango? Hebu nivumilie basi kidogo.
Nimechoka maneno yako kila siku hayo Tony.
Sasa unapochoka tunatengeneza nini? Sawa, umechoka. Wewe ukichoka mimi nitafanya nini? Wewe ndo mwenzangu. Hebu usichoke bwana.
Tony, maneno yako mimi nichoka kila siku ni hayo hayo tu.
Sasa unapokasirika na unaondoka bila kunipa mwafaka, tunatengeneza nini?
Tony, naomba uniheshimishe.
Vipi mwanangu? Mbona umekuja uko hivyo? Kuna tatizo?
Mama, tatizo lipo.
Kama lipi tena mwanangu?
Yaani mama, unajua toka mara ya kwanza nilishakwambia kwa kumuoa mwanamke ambaye sio chaguo langu, mama unanichagulia wewe, mimi sitaki. Hivi mama ni mwanamke wa design gani? Kila siku matatizo, kila siku visa. Mimi nawezaje kama mwanao mama? Yaani mimi mama ilipofikia tu sasa hivi mimi nataka niachane naye, kila mtu adili na maisha yake, niendelee na maisha yangu. Nimeshachoka mamangu.
Hapana mwanangu. Naomba punguza jazba. Ndoa zote mwanangu zina changamoto. Kuwa mvumilivu mwanangu.
Mama, mvumilivu mpaka lini? Mbona mimi na marafiki zangu ambao kila siku wanaenjoy ndoa zao? Yaani mama, mwanamke hujamaliza hili kashafanya hili, hujamaliza hili kashafanya hili. Sasa mpaka naona hata kumbe ndoa haina furaha yoyote, bora mimi niwe single tu mama. Lakini yote mimi nimefanya kwa sababu yako wewe mamangu. Ila mama, mimi naomba ongea tu na yule mwanamke. Sasa hivi mama ikishindikana, mimi nasema tu kweli mama, utaona mimi mwanao sina nidhamu hata kidogo. Mimi naachana naye yani. Kama vipi aje kuishi hapa hapa kwako mama. Kwa hiyo
Hapana mwanangu, usichukue hasira Shaka. Sijui umenielewa?
mama.
Mpepe huko. Ah. Amka.
Usipige sasa.
Sasa nampiga hapo unapepea hapo ulipo.
Ah, kaka. Mama.
Oh, Shaka.
Amefanyaje bwana?
Mama.
Mama. Kafanyaje sasa mtu jamaa kaka unamkuta tu.
Mama amka.
Sasa kaka vipi?
Shaka. Umemfanya nini mama?
Kwani mimi mama nimemfanyia kitu gani?
Shaka. Umemfanya nini mama? Shaka, nisikilize. Muda mfupi uliopita nasikia umetoka hapa nyumbani. Baada ya wewe kuondoka tu, mama akadondoka. Na unafahamu fika daktari alituambia nini? Mbona unataka kumuua yule mama wewe?
Wewe kaka, wewe cha msingi hapa tufanye kwanza tumsaidie kwanza bi mkubwa, afu mimi nitazungumza.
Nisikilize bro. Tabia unazozileta Tutaja kuzinguana. Tena tutazinguana kweli yani. Yule mama sio mama yako peke yako. Ni mama yangu mimi, wewe na mdogo wetu. Jambo lolote likimtokea baya, tunaoathirika ni sisi wengine. Jambo lolote baya likimtokea bro, utanichukia.
Ndio mwenyewe nampeleka basi. Yaani mimi mkubwa mimi ananiingiza kwenye matatizo afu yeye anafanya elewi. Mariam. Mariam. We Mariam wewe. Hebu amka huko. Ina maana humu ndani wanaume tuko wawili, si ndio?
Hapana mume wangu, nisamehe.
Tena naomba hiyo kauli yako ya hapana ifute kabisa Mariam. Takuna samibawa sasa hivi nakwambia wewe. Ujue hii ni kinga hii. Alafu hii sio kinga ya mwanamke, hii ni kinga ya kiume na imetumika. Kwa ina maana kuna mwanaume ambaye amekuja humu ndani amelala kwenye godoro ambalo mimi nalala mimi na wewe, si ndio maana yake?
Mume wangu nisamehe, mume wangu. Shetani alinipitia.
Kwa hiyo wewe unashindwa mimi kuniheshimu Mariam, si ndio? Unashindwa kuvumilia changamoto ambazo unapitia kwa mume wako mpaka unaamua kumuingiza mwanaume ndani ya chumba chetu mimi na wewe. Mmekosa maloji, mmekosa mahoteli kwa mwende mkalale mpaka mlale hapa. Na kwa dharau kabisa mnaacha na kinga zenu, uchafu wenu hapa kitandani, si ndio? Mariam, nikufanye nini? Unataka unipe kesi, si ndio eh?
Mume wangu nisamehe, nimepitiwa sana, sirudii tena baba yangu.
Usije ukafanya kaja nikakufanya kitu kibaya humu ndani kija kuozea jela. Nakwambia kabisa Mariam.
Mume wangu. Mume wangu. Sasa nifanyeje?
Shanzi.
Unacheka nini?
Nafurahi tu.
Umefurahi nini?
Nafurahi tu kuona mpenzi wangu. Sio tena nimekaa mbali na yeye siwezi.
Au unafurahi mazingira yote yalivyopoa?
Kiachana na hayo yote, nafurahi nilipokuona.
Unajua mimi nilikuwa nimepanga kuja muda mrefu sana huko, alafu sikutaka tuishie hapa tu, nitamani twende hata huko bondeni huko tukajifiche huko kabisa.
Jamani, kwani hapa kujakaa sehemu sahihi au hofu yako tu hapa?
Sio hofu. Unajua hapa ni barabarani, kuna watu wanaweza kuwa wanapita, lakini hatuwezi kujali sana.
Jamani, sasa nini maana ya mapenzi?
Najua.
Sasa
Nategemea vitu vingi kutoka kwa kuniambia ni kitu gani?
sikwambii. Mimi nafanyaga vitendo tu, maneno baadaye.
Oh. Sawa, unafanya vitendo, maneno baadaye, lakini kuna wakati tupate maneno.
Labda unipe hayo maneno.
Mimi kwangu ninayo kuhusu wewe.
Nataka nisikie sasa.
Mimi nimeanza kukuuliza wewe.
Jamani, mimi nataka ni uniambie sasa. Mimi nakwambia mimi kuongea sasa kinaonyesha vitendo.
Unajua mimi natamani tusiishie hapa. Sawa. Hata hivi tunapokuwa tunakaa huku tunakuja tunapoa kiaina fulani hivi. Sitamani tuwe hapa. Unajua hata mambo ambayo tulikuwa tunazungumza baadaye natamani yafike kwa wakati sana.
Hata mimi mpenzi wangu sitaki safari ya mapenzi ishie njiani, nataka iendelee mbele kama Adam nao.
Sio kesi. Hakijaharibika kitu. Kwa sababu tunapendana. Na imani kila kitu kitakuwa poa.
Maana nakupenda mpenzi wangu.
Unanipenda kuliko mimi?
Jamani, labda wewe nikuulize.
Yaani unajua mimi siangalii kokote kule. Yaani mimi nishaangalia kwako, nimetulia hapo. Sitaki mambo mengi.
Wasema hivyo tu, mimi mkorofi, tachezea vitasa.
Sio tatizo, mimi sipendi kugombana.
Eti?
Alafu sipendi kukwaza.
Kama nani kaimba?
Nani?
Tony, je mdomo. Tony. Tony, naomba nende tu nyumbani, muda umeenda.
Yaani muda umeisha vipi?
Yaani muda umetupa mkono.
Sawa, nitakupeleka, kwani tatizo liko wapi?
Tatizo ni mama.
Hebu usifanye hivyo basi.
Mimi mwenyewe sipendi, ila muda umeenda. Mama yangu mimi namjua anaongea sana.
Sawa, nitakupeleka.
Shida sio kunipeleka Tony, basi tuelewane. Tatizo shida ni mama nyumbani kule ataongea.
Sasa unaondokaje kama hivyo? Bye.
Nimekuita binti yangu. Mimi najua mwanangu sio chaguo lako. Ila naomba jitahidi sana sana kumheshimu kama mume wako wa ndoa. Na utambue wewe una siri kubwa sana kwenye familia yangu. Na hii siri tunaijua mimi na wewe. Kwa hiyo ninapoona unamfanyia vitimbwi mume wako naumia sana kama mzazi. Nakuomba mwanangu, niko chini ya miguu yako. Nakuomba sana mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa, hata usijali. Mimi niko pamoja na wewe.
Nashukuru sana mwanangu. Yaani usije ukaniangusha.